Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Welcome to Bangu Radio. I go by the name Arigo, half man half amazing. Na leo nimebahatika kupatana na msanii mwenye tajriba ya hali ya juu. Acha ajiintroduce. Tupige naye story, niko na story nazo mbili tatu alafu tujue yako aje.
Midimo ni minduki afa wenyu iranikisia kuywa tsipicha mu studio ya Bangu Radio inakamata katika jina la Yesu. Naitwa Otoro K, comedian kutoka Busia County.
Otoro all the way from Busia County. Nimeona Otoro amekuja Nairobi na ameweza kuinteract na big names in the industry. Nimemwona na Oga Obinna, nimemwona na Awinja, nimemwona na Steve K.
Yeah. Bila kusahau DemWAFacebook, Mzazi William Tuva.
MzaziWillyMTuva. Mpango ni gani?
Tuko na huyu daddy nani anaitwanga aje? Huyu jamaa wa gospel anaitwa aje?
Guardian Angel.
Guardian Angel. Kwani mlikuwa mnataka kusahau huyo? Ama mnadhani mimi si mjinga?
Sasa
Yeah.
sasa tumekuona na wasanii, tunatarajia nini?
Okay, mimi kitu ijafanyika na achianga Mungu.
Ehe.
Ni watu nimekutana nao na by the way wamenionyesha upendo. Mtu kama mzazi William Tuva alinichukua kama mtoto yake.
Kweli?
Hata mmesikia juzi tumeenda pale event Bungoma ya ni high school tour.
Yes.
So alinitreat vizuri vile tulienda mchana mpaka usiku mpaka kesho yake. Yeah, so ni mtu alinichukua vizuri pia hawa wasanii wengine pia wamenichukua vizuri. In short wamenipokea vizuri.
Muongelea mzazi amekuchukua kama mzazi kwa upendo na kila kitu, na unaitwa mzade.
Yeah. Yeah.
Oga Obinna unaweza ongeleaje?
Oga Obinna ndo mara yangu ya kwanza kukutana na Oga Obinna.
Ehe.
Anaitwa The Top. But yeah, Oga the Top.
Oga the top.
Mimi kitu naweza sema kuhusu Obinna, Obinna ni mtu mwenye
Hajipendelei.
ajipendelei, unaona? Alafu si ule mtu wa kujiona sana.
Kweli.
Oga Obinna ni mtu anaweza kaa chini pale na watoto hata kule nao kidheri. Unaona? Okay, mimi kwa akili yangu na vile nilikuwa naelewa Oga Obinna pamoja na jina yake, mimi nilikuwa naona huyu mtu ako na security tight, huwezi mfikia na vitu kama hizo. But ni mtu tuli interact naye vizuri, ni mtu mnaongea hivi mpaka mna, yani ni mtu simple.
Ni mtu simple.
In short, yeah, ni mtu mnaweza patana naye muongee, muelezane, akwambie anataka aje, umwambie unataka aje na vitu kama hizo.
Na any future collaborations, juu pia tulikuona na Awinja.
Yeah.
Kulikuwa na maongezi ya mtapatana Disco Matanga season 3 ama?
Okay, Awinja tulikutana naye pale, tulikuwa shooting ya hiyo ya Obinna na tukaongea, na hata I hope kuna video tumeshatoa kidogo ka clip ile ka 1 2 mic testing.
Yes. Yeah.
Drukas yenyewe inakuja, lakini hii ilikuwa tu
Unasema Dorcas.
Drukas yenyewe crusade sasa yenyewe inakuja. Hii ilikuwa tu 1 2 mic testing, but tuli exchange number, huwa tunaongea na kuna kitu tunapanga.
Kweli.
Usijue ni nini because hiyo ni siri yetu. Tutaki tuongelelee na iishe ladha, lakini jua tu kuna kitu kubwa inakuja kati ya Awinja na Otoro K.
Umeongelea kuhusu siri na kuna birthday ya siri.
Nimeongelea kuhusu siri.
Unapenda vitu kuweka vitu kuwa siri.
Oh, yeah, exactly. Hakuna mtu apendi siri.
Sasa na kuna birthday yako mwezi ujao, mwezi wa 5 tarehe 15 kuna birthday yako pale Nairobi.
Exactly, mwezi wa 5 ni tarehe ni 15. Exactly.
Itakuwa town.
Yeah, pale Modern Class Bar and Restaurant.
Thank you.
Yeah.
Mashabiki wanaulizia shemeji ni nani? Shemeji atakuwepo?
Birthday girl. Hiyo ni kama unauliza mwezi wa 7 kuna baridi Nairobi? Obvious iko.
Itakuwa.
Obvious mimi siwezi kosa girlfriend. Wewe unadhani naweza kosa girlfriend? Hata kama ni mumama lakini atakuwa.
Atakuwa.
Ako tena ako.
Ako pale nyumbani, najua anatutazama. Tabu unaweza taja tu jina yake ajue I feel kumbe ni mimi. I feel special.
Nitaje jina ya dem mwenye atakata keki?
Demu yako, jina ya shemeji yetu, shemeji yetu.
O demu yangu.
Tunataka kujua shemeji yetu ni nani.
Lakini si ushajua ni demu yangu atakuwa. We jua tu si boy ni demu atakuwa.
Jina, jina. Jina, jina tu.
Jina.
Jina tu.
Jina mimi ndo najua. Wacha ikuwe siri.
Wakenya pia ona.
Si umesema wacha ikuwe siri, nitamtambulisha hiyo siku. Kierere ni ya nini kiongozi? Mbona uko na kierere?
Wakenya.
Mwenyanga mbole khulano mtemu chakao kesha batada. Mbo otori arure amutanifaulu katika jina la Yesu. We jua tu kuna birthday girl na atakuwa na pia hiyo siku nitakuwa na security tight because najua pale lazima kuna mamanya no, watu watamanyana. Unajua wasichana wanapenda kumanyana, lazima watamanyana. Lakini mjue tu birthday girl ako na atakata keki bila kusumbuliwa. Na sitaki mtu aniulize swali. Na pia we birthday girl mahali huko usishangae ni kwa nini sijataja jina yako. We jua tu ni wewe na utakuwa.
Tukimalizia malizia, neno moja unaweza ambia mashabiki wako.
Neno moja mimi naweza ambia mashabiki wangu, nashukuru sana kwa kunipenda, kwa kunishika mkono.
Kweli.
Safari ni ndefu na bado niko njiani. Mahali naenda sijui ni wapi, lakini nina imani nitafika.
Utafika.
Unaona, si safari okay, industry si safari unaweza tembea peke yako, lazima ushikane na mafans na lazima ushikane na wasanii wenzako, na pia lazima ushikane na wale sponsors.
Kweli.
Yeah, so ukiwa we ni fan na uko na hiyo appetite ya kusaidia Otoro, kupusha Otoro, unajua by the hii industry bila pesa ni kama tu mboga bila chumvi.
Hiyo ni kweli.
Inaonekana tamu, inaonekana haina ladha, unaona?
Haina ladha, haitakuwa na ladha.
Yeah, so ukiwa na event ita Otoro K, ukiwa na harusi unataka MC, unataka mtu ni whatever and whatever, uko na kazi unataka advertisement, uko hapo, namba yangu inakuanga hapo kwa bio.
Kweli.
Unachukua hapo namba yangu na kuja inbox yangu unatafuta vitu kama hizo. Hiyo sasa, lakini wewe uko na duka pale unatafuta sijui Mkikuyu, unatafuta whatever whatever, ni sawa, wote ni watu wetu. But unaona hao ndo wanafanya nini?
Kweli.
Yeah.
Mmemsikia Otoro K mwenyewe kutoka Busia amejieleza. Usikose kusubscribe ndani ya Bangu Radio na usikose pia kumfollow kwa page zake za Facebook, YouTube, Instagram, TikTok and all social media.
In short yote, all social media zote search Otoro K.
Yes.
Unasumbukana nini kama mtu mwenye ulienda shule? Unateseka kama mtu.
Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.